Kumbusha tupo pamoja wa Tanzania. Kwa furaha twaukaribisha mwenge, kwa umoja tumeuwasha mwenge, mwenge wa taifa,
Wote tunashangilia Jamhuri kutuletea Mungu ametubarikia Unguja na mema yote.
mwenge wa taifa yatukumbusha tupo pamoja wa Tanzania.
Kwa upande wa mkoa wa Kusini Unguja, Mwenge wa Uhuru ulizinduliwa kwa mara ya kwanza tarehe 13 Juni 2001, miaka 20 iliyopita katika kijiji cha Mwera Kiungoni, wilaya ya Kati, ambapo leo hii tunauzindua tena katika mkoa huu ndani ya kijiji cha Makunduchi, wilaya ya Kusini, kilomita 61.7 kutoka mjini. Na ni kusema kuwa wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja tumepata bahati kubwa ya kipekee ya kuzinduliwa Mwenge huu wa Uhuru kwa mara ya pili katika wilaya zetu mbili. Kitendo hiki ni kitendo kinachowathibitishia Watanzania kuwa Mwenge wa Uhuru hauna itikadi za kisiasa, dini, kabila, kanda, wilaya wala mikoa, bali ni mali ya Watanzania wote bila kujali tofauti zao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbio hizi zitazinduliwa leo mkoani Kusini Unguja, na wote tunafahamu mkoa huu ndiko alikozaliwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu. Lakini mbio hizi za Mwenge wa Uhuru zitahitimishwa tarehe 14 mwezi Oktoba katika mkoa wa Geita, wilaya ya Chato, eneo ambalo alizaliwa hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipopata uhuru tarehe 9 Disemba mwaka 1961 kutoka kwa wakoloni wa Kiingereza, siku hiyo Mwenge wa Uhuru pamoja na bendera ya taifa vilipandishwa juu kabisa katika mlima Kilimanjaro katika kutimiza dhamira ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyoiweka bayana wakati alipokuwa anaendesha harakati za kudai uhuru. Mwalimu Nyerere alitamani kuiona Tanganyika yenye watu wa matumaini, upendo na heshima katika nchi yao iliyo huru.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwenge wa Uhuru uliasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ikiwa ni ishara ya tunu ya taifa huru la Tanganyika lililopata uhuru wake kutoka kwa wakoloni wa Kiingereza tarehe 9 Disemba 1961. Mbio za Mwenge wa Uhuru zilianzishwa rasmi mwaka 1964 baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Zimeendelea kudumisha uhuru wetu, muungano wetu, amani yetu, mshikamano, uzalendo na umoja wa kitaifa. Nyinyi wenyewe ni mashahidi hapa, mnaona tunasherekea Mwenge leo bila ya kujali itikadi zetu za kisiasa, bila ya kujali dini zetu, ukabila na kitu chochote kile. Kwa kawaida mbio za Mwenge wa Uhuru utakaozindua leo huambatana na ujumbe maalum kila mwaka kulingana na vipaumbele vya taifa letu na dunia kwa ujumla. Ujumbe huu ndio huwa mwongozo wa kuhamasisha wananchi kufahamu na kutekeleza vitendo kwa vitendo mipango yetu kama taifa. Ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu unahusu kutumia maendeleo ya TEHAMA kwa usahihi, ambao unasema, naomba ninukuu, TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumie kwa usahihi na uwajibikaji.
Ndugu wananchi, kama tunavyofahamu, dhamira ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha Tanzania inakuwa na uchumi wa kati wa juu ifikapo mwaka 2050 kwa kuimarisha masuala ya uwekezaji na mahusiano mema ndani na nje ya nchi. Awamu ya nane ya uongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na vipaumbele vingine Imekusudia kuleta mapinduzi ya kiuchumi kwa kuimarisha sekta ya uchumi wa buluu shirikishi kwa sekta zote, kwa lengo la kuchochea ukuaji zaidi wa uchumi kufikia uchumi wa kati wa juu na hatimaye kuifanya Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizoendelea. Maendeleo na matumizi sahihi ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA ni muhimu katika sekta zote, kwani ni njia muhimu ya kuongeza ufanisi katika nyanja tofauti ikiwemo elimu, biashara pamoja na uendeshaji wa shughuli mbalimbali za kila siku zinazopelekea maendeleo ya kiuchumi na kijamii. TEHAMA ni kiungo muhimu cha kurahisisha uendeshaji wa shughuli ikiwemo shughuli ya serikali na upatikanaji wa huduma kwa urahisi na ufanisi mkubwa. TEHAMA imekuwa ikiongezeka kutumika kwa kasi duniani na imesababisha mabadiliko ya uendeshaji wa shughuli za serikali na jamii kwa ujumla. Shughuli nyingi za uendeshaji wa ofisi kama vile uhifadhi wa nyaraka na taarifa, uchapishaji wa taarifa, mawasiliano na utoaji wa huduma za serikali katika ulimwengu wa leo kwa kiasi kikubwa hufanyika kwa kutumia TEHAMA. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, sasa natamka rasmi kuwa niko tayari kwa kuzindua mbio za mwenge wetu wa uhuru kwa mwaka 2021 kama nilivyoombwa. Na kushukuruni sana kwa kunisikiliza.
Kwa furaha twaukaribisha mwenge. Mwenge umulike, tuonyeshe njia ili tuweze kuendelea. Mwenge umulike, tuonyeshe njia ili tuweze kuendelea. Na wamulike walojificha, maadui wa Tanzania, ili tupendane wote jamia, tuishi kwa kujitegemea. Kwa furaha twaukaribisha mwenge.
Katika mikoa yote 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye wilaya za kiutawala 150, na kisha tutaukabidhi ukiwa salama kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tarehe 14 Oktoba 2021 mkoani Geita. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie.
Makofi mengi na vigelegele. Luteni Josephine Paul Mwambashi. Naam. Kinachoendelea ni itifaki ya makabidhiano.
Luteni Josephine Paul Mwambashi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2021, kwa niaba ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wenzangu, na kukabidhi Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na kumeremeta, ukimbize katika mkoa wa Kusini Unguja, na kisha umkabidhi mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja ukiwa unawaka, unang'ara na kumeremeta. Mwenyezi Mungu akusaidie.
Anakabidhiwa mkuu wa mkoa wa Kusini.
Mimi Rashid Hadiji Rashid, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, ikiwa na kamati ya usalama ya mkoa, nakiri kupokea mwenge huu ikiwa unawaka, unameremeta na unang'ara, Na nitaukimbiza katika mkoa wangu kwa wilaya mbili za wilaya ya Kusini na wilaya ya Kati katika miradi 9 ambayo ina thamani ya shilingi milioni 674,932,456, na nitaukabidhi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini tarehe 19 ukiwa katika hali ya usalama na amani. Mungu nisaidie.
Mwenge ulowashwa na Watanzania wapitishwa kote Tanzania.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.